Naam, ni piga ni kupige, vuta ni kuvute, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika viwanja hivi vya Kiteki ndani ya jiji la Arusha. Ni maandalizi adhimu kabisa ya bonanza la Kitambinoma International ambalo litapigwa ndani ya jiji hili la Arusha Aprili 8 pamoja na Aprili 9 katika viwanja hivi vya Kiteki na viwanja vingine vitatu ambavyo vitaelezwa hapo baadaye.
Kwa mwaka huu mashindano yanaenda kuwa ni mazuri zaidi, kwani yameboreshwa, na kama mnavyojua ni kwamba mashindano yanaenda kufanyika katika viwanja vinne na timu hizi ambazo zitakuwa ziko 20 zitagawanywa katika makundi manne. Kwa hiyo kila timu itahakikisha kwamba inapata muda wa kucheza na kuweza kuonyesha kile ambacho wanacho. Kuna vilabu 20 kutoka ndani na nje ya nchi ambavyo vime confirm kushiriki katika mashindano haya. Kwa upande wa Tanzania tuna mikoa saba ambayo imeconfirm na kuweza kulipia hata viingilio vya ushiriki, pamoja na kutoka nchi jirani ya Kenya ambako kuna timu tano. Katika mashindano haya ambayo yamekuwa na mwendelezo kama nilivyosema kwamba hii ni awamu ya saba, ni mashindano yamekuwa yakizikutanisha klabu nyingi sana kutoka sehemu mbalimbali na kuweza kutengeneza mahusiano mazuri.
Natoa rai kwa wakazi wote wa jiji la Arusha wajitokeze kwa wingi, maana bonanza letu linakuwa kubwa kabisa na zawadi zimeboreshwa na timu zimeshathibitisha kushiriki na zitawasili siku ya Ijumaa jijini Arusha. Tunaomba wajitokeze kwa wingi, waje waangalie wachezaji wa Kongo wa zamani kutoka nchi mbalimbali na ambao wako hapa hapa katika jiji la Arusha na wengine wanatoka katika mikoa mbalimbali ambao wamewahi kucheza mpira wa ushindani, sasa hivi wamebakia kucheza mpira wa mabonanza wa veteran.
Wanaokuja waje na familia zao, wake zao, watoto, kwa sababu Arusha kuna vivutio vingi sana vya kitalii. Hawata enjoy, hawataboeka, wataenjoy sana. Kama kuna Arusha National Park, kuna Lake Duluti, ambapo Arusha National Park sio mbali kutoka hapa, ni kama nusu saa tu, na kiingilio kwa Mtanzania ni hela ndogo sana, kama 11,000 tu. Kwa watoto sidhani kama imefika shilingi 5,000. Alafu kuna Lake Duluti ambapo pale kuna kanuu, pana sehemu nzuri sana imetulia, kuna msitu hasa kwa watu wanaopenda kutembea.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.